Oh, mambo vipi? Wacha tuende kupata story ya jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Tega. Jamaa wetu alisingiziwa kesi kwamba ameweza kumwangamiza mke wake. Na ukiangalia sana jamaa wetu ni mtu ambaye anakaa innocent, ni mtu ambaye alikuwa anapendana sana na mke wake, mabaya yao yalikuwa moto moto, lakini mara ghafla akaweza kuambiwa kwamba ameweza kumwangamiza mke wake, na ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa na mke wake na rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Tunde ili waweze kukaa pamoja na kuanza familia nyingine kando na jamaa wetu Tega, na ni watu ambao wamemzunguka na ni mtu ambaye alikuwa mtu wao karibu na alikuwa na support sana. So wacha tuende kupata mzigo wetu wote mzima. Kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, pia pale YouTube tufollow kama KinjaJustin TV, utakuwa umetisha sana sana sana. Big up sana kwa watu wote kutoka kila mahali, Tanzania, Kenya, Burundi, Congo, Somalia, kila mahali. Big up sana, muendelee kutufollow, kushare, kusubscribe, muendelee kututia nguvu ili tuweze kuwaletea mzigo kwa wakati na kuendelea kusupport channel yetu. So wacha tuende kupata swali letu la siku ya leo. Eti ni kitu gani ambacho ulifanyanga ukiwa shuleni hadi wa leo ukifikiria hicho kitu wewe unajipiga kifua sana kujiambia kwamba wewe ulikuwanga mwanaume wa nguvu na hakuna mtu kama wewe? Hebu tutajie hicho kitu hapo kwenye comment section na tutasoma na tutajibu hilo swali lako kwa wakati sana. So wacha tuende kuendelea na mzigo wetu wote mzima. So kuna huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Tega, ni jamaa ambaye alikuwa amejitafuta, lakini mara ghafla akaambiwa kwamba ameweza kumuua mke wake. So jamaa akaturudisha nyuma ili tuweze kupewa mzigo wetu mzima. So kuna huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Tunde, ni jamaa ambaye alikuwa anapendwa na watu, ni jamaa ambaye alikuwa na rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Tega, ni watu ambao walikuwa watu wa karibu. Na jamaa wetu Tega ni mtu ambaye alikuwa akubaliwi na watu, alikuwa anatengwa sana na watu, lakini huyu rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Tunde, urafiki wao ulikuwa umeenda mbali sana, na ni watu ambao walikuwa wanasaidiana kwa kila njia, kwa kila namna, ni watu ambao walikuwa wanasapotiana kwa kila kitu ambacho wanachokifanya, walikuwa wanafanya hicho kitu wakiwa wote wawili. Basi na jamaa wetu Tega ama jamaa wetu Tunde alikuwa na mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Fola. Na jamaa wetu Tega alikuwa anamkubali sana huyo bidada, lakini bidada alikuwa anamkubali Tunde kwa sababu Tunde alikuwa mcheza mpira mzuri sana, so ikabidi yeye ndo amchukue huyo mpenzi wake. So na ni watu ambao walikuwa wanasapotiana kwa kila kitu. Jamaa wetu Tega akigonjeka, jamaa wetu Tunde ndo anakuwa mtu wa kwanza kumsaidia na kuwa mstari wa mbele kwa jamaa wetu Tega. Lakini walikuwa wanajiambia kwamba watakwanga wanasiasa wakubwa sana na watafungua application fulani ambayo itakao wasaidia kuendekeza maisha yao. Basi na Mungu si Asumani wakafanikiwa kuhitimu shule, na Tunde alikuwa mtu ambaye kwao walikuwa na pesa zao, so akakuja kuchukuliwa na familia yao ili aweze kupelekwa shule Amerika aende kumalizia shule. Basi na jamaa wetu Tega akaforce hadi baada ya miaka kadhaa akakuwa mtu ambaye akajipata, akafungua kampuni yake, na ilikuwa kampuni ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana. So jamaa wetu alikuwa amejipata kimaisha sana, alikuwa anaendesha magari mazuri, ako na ghorofa nzuri. So mara ghafla siku moja akapigiwa simu na jamaa wetu Tunde kwamba wazazi wake walipata ajali ya ndege wakafariki, na sasa maisha yake ni magumu sana. So jamaa wetu akafunga safari hadi kwa rafiki yake Tunde ili kwenda kumwangalia. Basi Tunde akamuendelezea kila kitu, akamwambia kwamba wazazi wake walipotezanga maisha kwenye ajali ya ndege, na basi akanyang'anywa kila kitu na familia. Basi jamaa wetu Tega akamwambia haya, isiwe kesi, acha nikuchukue nikupeleke kwenye ofisi yangu na tuanze kufanya kazi na wewe. So na baada ya miaka kadhaa kupita, jamaa wetu Tega akapatana na dada wetu Fola ambaye alikuwa mchumba wa Tunde kitambo. So wakaanza mahusiano yao, wakabadilishana namba na kila usiku wakakaa ongea hiyo ambayo inaitwanga pillow talk. So jamaa wetu na dada wetu Fola wakakuwa watu ambao walianza mahusiano, na basi akaenda kumwambia rafiki yake Tunde kwamba amefanikiwa kuwa kwenye mahusiano na bidada fulani, na baada ya miaka kadhaa wakafunga ndoa. So baadaye bidada wetu Fola wakati ya kukua kwenye mahusiano na Tunde akakuja siku ya leo akamwambia Tega kwamba ako na mimba na anataka aende kujifungulia Amerika. Basi na Tega alikuwa na pesa zake, akaamua kumpeleka mke wake Amerika ili aende kujifungua. Basi na baada ya miaka ya miezi kadhaa kupita, dada wetu Fola akarudi akiwa ameshajifungua na alirudi na mtoto. So jamaa wetu akamfanyia sherehe ya kufika nyumbani. So baadaye jamaa wetu Tega akakuwa mtu ambaye alikuwa busy sana na kazi. So bidada wetu akaanza kucomplain na kumwambia kwamba hii mahusiano yao hayatafika mahali kwa sababu ameanza huwa hampei time tena. So basi baadaye jamaa wetu akamwandalia sherehe ili aweze kumpatia zawadi ambalo lilienda na pesa mingi. Lakini baada ya kurudi, wakati walikuwa wanataka kufanya hiyo mchezo ya baba na mama, walikuwa wamerudi, jamaa wetu akaanza kumwambia dada wetu kwamba so hii ni saa yao sasa ya kuenjoy. Hapo hapo jamaa wetu akapigiwa simu, na ndio kitu ambayo huwa inamkata sana bidada wetu Fola Vibe, kwa sababu huwa hapati time ya kushirikiana na mume wake ama time ya kuenjoy na mume wake, kwa sababu mume wake ni mtu ambaye ako busy sana. Kila muda wakitaka kufanya kitu huwa kinatokea kitu ambacho kitawazuia kuweza kufanya kitu ambacho walikuwa wakifanya. So hiki kitu kikakuwa kinamkasirisha sana bidada wetu Fola hadi wakakorogana hiyo siku, na siku ya kesho ndo jamaa wetu akaamuka akajipata akiwa amepata kaa damu kila mahali, na wanapolisi wakaingia na kumuuliza kwamba bidada kwamba amemuua mke wake ambaye anaenda kwa jina la Fola, na kila kitu ambacho ataongea kitatumika kama ushahidi. So wangemsia akae kimya na aende kujibu mashtaka yake. So na jamaa wetu akaenda akapelekwa hadi kituoni na mfanyakazi wake ndani ndo akaitwa ili akuje kuuliza maswali, na pia akashuhudia ni ukweli jamaa wetu usiku wa jana alirudi kama amelewa na walikuwa wanabishana sana na mume wake na mke wake, basi na akafariki. So wakati jamaa wetu aliulizwa akasema kwamba hajui kitu ambacho kinachoendelea, basi na akapelekwa jela ambayo ilikuwa na ulinzi mkubwa sana. Jamaa wetu ndo akaanza kulia, na kama utakumbuka vizuri hapa ndo movie yetu ilikuwa imeanzia. So baadaye jamaa wetu akaanza kukumbuka kisa ambavyo walikuwa wanaishi na mke wake, walikuwa watu ambao walikuwa wanapendana sana. So akijaribu kufikiria alikuwa anapatwa na machungu sana, kwa sababu hakuwa anaweza fikiria kama anaweza mwangamiza mke wake. Alikuwa anafikiria jinsi ambavyo familia yao ilikuwa yenye furaha sana, walikuwa wanaenjoy, na ukizingatia kwamba alikuwa hajakaa sana na mke wake amejifungua. So baadaye wakaanza kufanya kazi za hapo jela, na kuna jamaa ambaye anaenda kwa jina la Lenda, ni jamaa ambaye alikuwa mjanja mjanja. So akaanza kujifanya kwamba anaumwa na mguu ili aweze kuambiwa asifanye kazi, lakini baada ya wanaskari walikuwa wameshamzoea, baada ya kujifanya wakakuja kusema kwamba chakula iko tayari, watu waende wakule. Hapo hapo akapona na akaanza kusema chakula iko wapi, lakini huyu askari akamwambia kwamba wewe tunajua ujanja wako ambao wanaufanya, so rudi huko na uende ukaendelee na kazi, kwa sababu hakuna chakula ambayo imeiva. So hapo hapo jamaa wetu akajua kwamba huyu jamaa ni mjanja na anaweza msaidia katika vitu zake ama kusurvive hapa jela. So wakaanza kukua karibu na huyu jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Lenda. Wakakuwa watu ambao walikuwa wanaelewana sana, kwa sababu Lenda ni mjanja na yeye akona ujuzi already ya hapa jela. So wakakuwa wanafanya mazoezi pamoja. Walikuwa watu ambao wameanza kuelewana, anakuwa anamfanyisha jamaa wetu pia mazoezi, mara wasome vitabu, na jamaa wetu akaanza kujifunza njia za kutoroka hapa ndani, kwa sababu hata yeye mwenyewe ndani yake anajua kwamba hakukuwa na hatia ama kumwangamiza mke wake. So alikuwa anataka ajue ni jinsi gani ambavyo anaweza toka hapa ndani ili aende kusaidia mtoto wake ama kwenda kukaa na mtoto wake. So akaletewa mwanasheria, huyu bidada mwanasheria akaanza kumwambia jamaa wetu Tega kwamba unafaa uongee kila kitu ambacho ulikuwa umekifanya na utuambie usiku ni kitu gani ambacho ulikifanya ili tuweze kukusaidia na hii kesi yako iweze kukua rahisi. So wakati huyu dada wetu alikuwa anaongea na jamaa wetu Tega, alikuwa anaongea na yeye kwa uchungu sana. So baadaye wakaendelea kuwa karibu na jamaa wetu Lenda na kukua na jamaa wetu akaanza kumuuliza Lenda kwamba ni kitu gani ambacho kilimfanya kuja hapa gerezani. So akamwambia kwamba yeye alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa mgonjwa, so ikabidi aende kwenda kufanya uibaji ili aweze kuiba ili aweze kumsaidia mtoto wake ambaye alikuwa mgonjwa. So jamaa wetu Tega akamwambia kwamba usijali, mimi niko na pesa zangu huko uraiani na naweza kusaidia na naweza msaidia mtoto wako ili aweze kufanywa upasuaji na aweze kupona, kwa sababu kitu ambacho kimekuleta hapa ndani ni kitu ambacho ulikuwa unatetea haki ya mtoto wako. So jamaa wetu Lenda baada ya kuambia hivyo, jamaa wetu Tega akamwambia Lenda kwamba wewe ni baba mzuri na mtoto wako hawezi jutia wewe kukuwa ndani. So na siku ya kesho Tunde akakuja kumwangalia Tega na kumwambia kwamba hii kesi yako ni ngumu sana na siwezi kusaidia. Basi Tunde akaenda na akamwambia Tega kwamba hatawahi rudi. So baadaye akamlipia mtoto wa Lenda hiyo pesa ambayo ilikuwa inahitajika, na Lenda akakuja kumkumbatia na kumwambia asante sana kwa kitu ambacho umekifanya. Hatujajuana kwa muda mrefu, lakini wewe ni mtu mzuri. So baadaye wakakuwa karibu sana. Hapa jamaa wetu alikuwa amekaa anafikiria mambo ambayo walikuwa wanayaongea na huyo Mwanasheria wake na akaanza kumuuliza kwamba kwa nini siku hizi Tega huwa hakuji kumsalimia. So baadaye jamaa wetu akamwambia Lenda kwamba anataka apigie Tunde simu na amuulize kwa nini hakujange kumsalimia. So akaenda hapo kwa jela kwenda kuangalia wakuu ambao huwa wamekaa hapa sana, wale ambao wanajua shimo zote za hapa ndani jela, ili waweze kuwasaidia simu waweze kupigia Tunde na kumuuliza kwa nini hakujangi kuangalia Tega tena. So wakalikuwa wanaongea na huyu, ukiangalia huyo jamaa ambaye amekaa hapo, huyo ndo mkuu wa hicho kikosi, huyo ndo anafaa kuwapea simu. So wakaanza kuongea naye, lakini alikuwa mkali sana. Baadaye wakaweza kufanikiwa kumpigia Tega na akakuja, I mean Tunde, na Tega akamuuliza kwa nini hakujangi kumwangalia, akamwambia kwamba unafaa ufungwe kwa miaka kadhaa kwa sababu hii kesi yako ni ngumu sana. Basi jamaa wetu Tega kuwa na kinyongo. So baada ya kupewa simu akapiga simu, alikuwa anampigia jamaa wetu Tunde, lakini baada ya kupiga simu akasikia kwamba ni kijana wake ndo ambaye alishika hiyo simu, na kijana wake baada ya kusema pap, so ikabidi bidada wetu Fola kuja kuangalia hiyo simu, na baada ya kukuja akamuuliza kwa nini umeshika hiyo simu, na baada ya jamaa wetu kusikia hiyo sauti akasikia kwamba hiyo sauti ni ya mke wake ambaye wanasema ni marehemu ambaye anaenda kwa jina la Fola. Hapo hapo jamaa wetu akajua kwamba kumbe Fola ako rehani na hajawahi fariki na bado ni mzima. So ndo jamaa wetu akaanza kushindwa kwamba ni kitu gani ambacho alimfanyia Fola ili aweze kumlipa kitu kama hichi. So jamaa wetu akaanza kufikiria na kuweza kupata majibu ama kupata majibu kamili ya kitu ambacho kinaendelea. So baadaye bidada wetu Fola alikuwa amepatana na jamaa wetu Tunde, akaanza kumwambia kwamba huwa hajihisi vizuri ama kwa kitu ambacho alimfanyianga Tega, kwa sababu hakuna kitu ambacho aliwakosea, lakini wao wakamlipa hivyo. So ndo akaanza kukumbuka jinsi ambavyo siku kulienda, wao ndo walimwekeanga kinywaji cha usingizi, baadaye wakampaka damu, kwa sababu ni watu ambao walikuwanga wapenzi kitambo na wakafanikiwa kufanya kitu ambacho walikuwa wanataka kufanya. So bidada yetu Fola ameanza kujutia kitu ambacho alimfanyia Tega, kwa sababu hakuna kitu ambacho alikuwanga amewakosea, lakini wao wakaamua kumlipa hivyo. Lakini Tunde akamwambia kwamba usijali, kila kitu itakuwa sawa, sisi ndo ambao tunaomiliki mali zake. So jamaa wetu huku upande wa pili pia akaanza kufikiria ni jinsi gani ambavyo anaweza toroka hapa ndani. So kwa sababu ameshajua hana hatia na kitu ambacho alifanyiwa mchezo, hakuna kitu ambacho alikuwa amekifanya. So akaanza kuchonga vitu ambazo zinaweza msaidia kutoroka, na baadaye akafanikiwa kufungua geti na akaanza kutoroka. Baadaye akafunga mdomo na jamaa wetu Lenda na kumwambia kwamba wacha kutoroka, na hii sahihi si muda sahihi wa kutoroka, kwa sababu sahihi walinzi wanakuanga standby sana, lakini masaa fulani tunaweza toka vizuri na tusiweze kupatwa, kwa sababu jamaa wetu Lenda ni mtu ambaye ni mjanja na amekomalia hapa jela. So alikuwa ameshajua mchezo wote wa jamaa wetu Tega, kwa sababu alikuwa mtu ambaye amekuwa serious sana na kuna kitu ambacho alikuwa na focus nacho. So siku ya kesho ndo wakajipanga, walikuwa wanatoroka rasmi, kwa sababu walikuwa wameshaandaa mashimo zao zote na wakafanikiwa kutoroka. Na jamaa wetu akaenda hadi kwa huyo mwanasheria akamwambia kwamba mimi nilisingiziwa kesi, hakuna mtu ambaye nilimuua kwa sababu niliongea na mke wangu ambaye anaenda kwa jina la Fola. So huyu mwanasheria akaanza kumwambia kwamba muamini, angalia umesha anza kutafutwa kila mahali, so hiki kitu ambacho amekifanya si sahihi, kwa sababu tungetafuta njia ya kukusaidia ukiwa jela. Lakini jamaa wetu hakuchoka kuja kumwangalia huyo mwanasheria na kumwambia kwamba anataka usaidizi. Basi na siku ya kesho akafunga safari hadi kwake nyumbani, akaenda hadi mahali ambapo Fola anaishi na ni nyumba ambayo ilikuwa nyumba yake. Akamuuliza Fola, kwa nini ulifanya hichi kitu ambacho ulinifanyia? So Fola akaanza kumwambia I'm sorry, lakini Tunde akakuja na akamwambia kwamba kwa nini unamwambia I'm sorry, ni mtu ambaye anastahili kupata hicho kitu ambacho amepata. So Tunde akaanza kumwambia kwamba mimi ndo ambaye nilikuwa na hizo plan za kufungua kampuni, lakini wewe ndio ukaniwahi. So hapo hapo ndo nikakuwa na wivu na wewe na nikaanza kujiambia kwamba, nikaanza kuapa kwamba itafika siku ambayo nitakufanyia kitu ambacho utawahi kusahau kwenye maisha yako. So na ndio ilikuwa imefika hiyo muda na nikaamua kumtumia mtu ambaye alikuwa ananipenda kwa siku ambazo zimepita. So Tega akamwambia kwamba kitu ambacho amekifanya si sahihi. Na hapo hapo Tunde akaenda, I mean Tega akaenda kufunguliwa na polisi, kwa sababu kila kitu ambacho walikuwa wanakiongea wana polisi walikuwa wanasikia, na wakakuja kumshika Tunde na bidada wetu Fola na kuambia kwamba wako chini ya ulinzi, kwa sababu kitu ambacho wamekifanya kuenda kumpeleka mtu jela ambaye alikuwa hajawakosea kitu, si kitu ambacho kilikuwa kitu sahihi. So jamaa wetu akafunga safari siku ya kesho kwenda kuangalia mtoto wake, na walikuwa watu ambao wamekuwa karibu sana na Lenda, na akaanza kumwambia Lenda asante kwa Usaidizi wake. So baadaye akapata kijana wake, kwa sababu walikuwa wamekaa sana na wajai patana. Jamaa wetu ilienda pia akaanza kumshukuru mwanasheria na kumwambia kwamba asante kwa kila kitu ambacho umekifanya kuweza kutusaidia na kutupea uhuru. Basi na maandishi akapita, na ndio itakuwa mwisho ya hii movie yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Ciao.